Tumewaita kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na matukio mawili yaliyojitokeza katika mkoa wetu na kueleza namna ambavyo jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya usalama pamoja na wananchi tunavyoendelea kushughulika na matukio hayo. Lakini sambamba na hayo, hali ya mkoa kwa ujumla bado ni shwari. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawashikilia watu wanne kwa kujihusisha na matukio ya utekaji na mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamume aliyetambuliwa kwa jina la Nestor Marcel Inda. Mtu huyu ana umri wa miaka 61, kazi yake ni mchimba madini aina ya dhahabu, mkazi wa eneo la Stamiko ambalo lipo katika eneo la Katoro katika mkoa wa Geita, ambaye mtu huyo aliuawa kwa kunyongwa shingo kisha mwili wake kutupwa katika ziwa Victoria kwenye mwalo unaoitwa Ihale uliopo katika wilaya ya Ilemela. Watuhumiwa hao ambao walikamatwa kuhusiana na matukio hayo mawili ya utekaji na mauaji ya mtu huyo, majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jacob Eli Odhiambo. Huyu ni ana umri wa miaka 36, ni mchimba madini aina ya dhahabu pia na mkazi wa Buswelu wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Pia mtu huyo ni mpwa wa huyu marehemu, ana uhusiano na marehemu akimwita mpwa wake. Wa pili aliyekamatwa ni Eric Francis Olang, miaka 37. Huyu pia ni mfanyabiashara mkazi wa Kishiri wilaya Nyamagana. Wa tatu ni Abdul Nasir Dinisha, miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa mtaa wa Nyamuhongolo, eneo linaitwa Taiwani katika wilaya ya Ilemela. Mtuhumiwa mwingine jina lake tutalitaja kadri tunavyokwenda kutoa taarifa yetu. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 3, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilipokea taarifa kutoka kwa wavuvi kuwa kuna mwili wa mtu wa jinsia ya kiume unaonekana ukiwa kwenye ufukwe wa ziwa Victoria kwenye mwalo wa Ihale. Askari wa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja walifanikiwa kufika kwenye eneo la tukio na kuuondoa mwili huo hapo ufukweni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mwili huo wakati huo haukuweza kutambuliwa kwa sura au kwa majina, bali ulitambuliwa kuwa ni wa jinsia ya kiume na umri wake ulikuwa unaonekana kama ni mtu mzima. Umri wake pia ulikuwa haukuweza kufahamika kwa mara moja. Uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo la mwili wa mtu asiyefahamika kuokotwa ziwani uliendelea kufanyika, na katika mkoa wetu kimsingi hatukuwa na taarifa za mtu yoyote kupotea, lakini katika ufuatiliaji wetu zaidi ndipo ilipobainika kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika kituo cha polisi Katoro kilichoko mkoa wa Geita, watu walitoa taarifa za kupotea kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Nestor Marcel Inda, miaka 61, mchimbaji madini aina ya dhahabu, mkazi wa Stamiko Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, ambaye taarifa zilionyesha kuwa tangu tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya jioni, mtu huyo alitoweka nyumbani kwake katika mazingira ambayo hayakueleweka kwa wakati huo. Hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, baada ya kuwa tumepata taarifa hizo, tukaanza kufanya uchunguzi tukiuangalia pia mwili wa huyu mtu uliopatikana huku. Ndipo katika uchunguzi wetu tuliweza kubaini kuwa mwili uliookotwa katika ufukwe wa Ihale, huyu aliyepatikana ndiye mwanamume aliyepotea kule Katoro Geita, ambaye anaitwa Nestor Marcel Inda. Umri wake ni miaka 61, ni mchimbaji wa dhahabu, mkazi wa mtaa wa Stamiko Katoro, wilaya na mkoa wa Geita. Na ndugu zake huyo marehemu, baada ya kupokea taarifa hizo kutoka jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, walifika kwa ajili ya utambuzi na waliweza kumtambua ndugu yao huyo, na hata alipopekuliwa katika viungo vyake aliweza kukutwa na nyaraka mbalimbali zinazomtambulisha kuwa ndiye Bwana Nestor Marcel Inda. Kwa hiyo ndugu wamemtambua na mwili huo wameweza kuuchukua kwa ajili ya mazishi baada ya kufanyiwa postmortem, nikiwa na maana uchunguzi wa kitaalamu na madaktari. Katika uchunguzi wa matukio hayo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwatia mbaroni watu waliohusika kumteka Bwana Nestor Marcel Inda huko Katoro Geita, ambapo ilionekana kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu watu watatu wakitumia gari, watu hao watatu wakitumia gari ambayo ni namba T 927 DKW aina ya Subaru Forester, walimteka Nestor Marcel Inda huko Katoro na kuondoka naye akiwa chini ya ulinzi hadi jijini Mwanza katika barabara ya Igombe kuelekea Kayenze. Walipofika eneo hilo, walimnyonga shingo na baada ya kubaini kuwa alikuwa amefariki, waliamua kuutupa mwili wake katika ziwa Victoria kwa lengo la kuficha tukio hilo la mauaji. Baada ya kufanya tukio hilo la kumtupa ziwani, watuhumiwa hao walikwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Kulolwa Mbusu Muksen. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Igoma, wilaya ya Nyamagana. Walikwenda pale na ili waweze kuoshwa dawa za kienyeji ili kukwepa kukamatwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, watuhumiwa hao watatu pamoja na mganga wao huyo Kulolwa Mbusu Muksen wote wameweza kukamatwa kuhusiana na tukio hili na wanaendelea kufanyiwa mahojiano na jeshi la polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, basi jalada lao litatumwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya maelekezo zaidi ya kisheria. Lakini sambamba na hilo, gari walilotumia kumteka, gari walilotumia kufanyia tukio la mauaji katika eneo la barabara ya Kayenze kwenda Igombe, gari hilo pia limeweza kukamatwa na limepatikana, tunalo katika kituo cha polisi na uchunguzi unaendelea zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi ambapo kuna machimbo ya dhahabu huko Rwamgasa. Mgogoro wa ardhi umekuwa kati ya marehemu na hao watu watatu waliohusika kufanya tukio hilo la mauaji kuhusu umiliki wa dhahabu ambazo zinapatikana katika ardhi hiyo eneo la huko Rwamgasa. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kama nilivyosema unaendelea. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa wito kwa wananchi kutojihusisha na matukio ya mauaji na uhalifu mwingine, kwani jeshi la polisi Katika mkoa wa Mwanza limejipanga kuendelea kufanya kazi kwa weledi zaidi ili kuweza kuyachunguza na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kuhusiana na matukio yote ya uhalifu yakiwemo matukio ya utekaji na matukio ya mauaji. Hivyo tunaomba wananchi wasijihusishe na matukio hayo kwa kudhani kwamba polisi haina weledi wa kutosha wa kuweza kuwafikia walipo kupitia chunguzi zetu tunazozifanya.